Ongezeka kila siku kwa Ali Salim.
Ukoje msemaji?
Una jitu wa mtumba pale Kennedy Wilson Juma, wana wasiwasi gani? Bado hata angeumia Kennedy kama kisikia ameumia nani? Anaingia ni chuma.
Leo umekula suti, ulijua msemaji mwenzako amevaa.
Mimi mchezaji bwana wewe.
Hii ndo medali.
Mimi nilijua tu kwamba leo tungepata ushindi. Na ndio maana shona hii suti ni mpya, labda umeiona mpya eh? Hii suti ni mpya, lakini vile vile asubuhi nikajiandaa vizuri, nikaenda saluni, nikafanya masaji ya kichwa, nikanyoa, nikapendeza, kwa sababu nilijua leo ni siku ya sikukuu, leo ni siku ya sherehe, ni siku ya mnyama kwenda kuchukua ngao ya hisani, na nikafanya maandalizi yote. Sikuwa na wasiwasi na hii mechi hata kidogo, hata dakika zilivyokuwa zinakwenda, wala sikuwa na pressure. Nilijua tu yule tutakufa tu, mwache endelee kusumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Amejaa kwenye penati na tulitaka kumuonesha ubora wetu kwenye kila eneo. Mechi ya mwisho tulimfunga kwenye dakika 90 goli 2 safi. Mechi hii tumekuja kumfunga kwenye penati. Kwa hiyo huyu bwana hatuwezi popote. Kwenye dakika 90 hatuwezi, kwenye penati hatuwezi. We are Simba Sports Club. Na tulitaka kupata ubingwa wa ngao ya hisani ili tutengeneze mwanzo mzuri wa ligi. Lakini kama haitoshi, tulikuwa tunahitaji kurejesha ngao yetu. Mara mbili ambayo tumepoteza ngao, tumepoteza mbele ya bwana Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kumfunga hii leo turejeshe ngao. Tungechukua ngao kwa kumfunga Singida pengine au kumfunga nafasi ya tatu labda isingenoga. Ilipendeza kumfunga Yanga ili tupate raha. Na tulisema wazi kwamba mechi iliyotuleta Tanga ni dhidi ya Yanga, na mmeona
Ngamia yupo?
ndo mpanda sasa hapa
Ngamia.
huku naimba naye ngamia wangu anifae jangwani.
Unaimbaje?
Swali nyingine.
Msemaji, kikosi hichi sasa baada ya mashindano yao kumalizika kimetoa taswira halisi ya kikosi cha Simba kwa msimu huu?
Kwa sasa tunashangilia. Sasa ni muda wa kula good time. Tunaenda kushangilia. Baada hapo tutatoa taswira, tunaelekea kwenye msimu ujao.
Ulikuwa unauliza waondoke au wabaki?
Mimi wangeondoka usiku ngoza. Sisi tutaondoka asubuhi. Mchana dunia ona.
Paredi ipo ama paredi hamna?
Bado tushayakusanya yote matatu. Tumeanza na hili na tukimaliza hapa ligi kuu Azam Sports, hapo ndo napiga paredi la kufa.
Ushauri wako, penalti za Ally Salim wamtie kwenye documentary
Ingependeza. Ni historia haijawahi kutokea katika nchi yetu. Very important kuandika hiyo historia. Amedaka penalti tatu. Anaifuata, anaifuata, anaificha, anaifuata, anaificha. Na kwa kweli tunampongeza golikipa wetu wa golikipa Daniel Cadena, amembadilisha pakubwa Ali Salim. Mara ya mwisho Simba kwenda penalti, Ali Salim aliruhusu mabao katika penalti zote ambazo ilikuwa ni kwenye ligi ya mabingwa pale. Lakini baada ya mechi iliyofuata ya penalti ameweza kudaka penalti moja. Leo amedaka penalti tatu. Maana yake ni kwamba kama kuna mechi nyingine kesho itakwenda kwenye penalti, Ali Salim atadaka penalti zote tano, kwa sababu ana improve kila siku. Na ukimwangalia Ali Salim nyuma yake tumemletea golikipa, kocha magolikipa mzuri Bwana Daniel Cadena, amemboresha na amekuwa na confidence ya hali ya juu sana.
Ulimwambia nini Ali Salim kabla ya mchezo kuanza?
Hapana, mimi siongeagi na wachezaji, ni kazi ya walimu. Mimi huwa nawapongeza tu baada ya kazi kumalizika.
hii kwenye gari ama inaenda kukaa ndani?
Hii inatengenezwa kwenye mnyama pale. Imeandikwa winner.
Bwana, hebu tembea ule mwendo wako maji wako
Na hii ni gold tupu, labda kama mjui.
Ni dhahabu hiyo
Dhahabu tupu ya dhahabu tupu ya Bulyanhulu, no Bulyanhulu.
kutoka Geita.
Dhahabu tupu. Bulyanhulu unapajua?
Ahmed, kwa mara nyingine Robertinho ameweza kuwakalisha watani. Hii inaweza kutosha kwamba Robertinho ndio dawa ya
Robertinho atawafunga Yanga mpaka siku anaondoka katika hii ardhi ya Tanzania.
huko cha mwingine.
Hakuna mkocha yoyote ambaye Anaweza akafurukuta mbele ya Robertinho. Robertinho ana password ya ndani kabisa ya kuwafunga Yanga. Yaani salama yao wamwombee Robertinho aondoke, lakini Robertinho atawafunga asubuhi, mchana na jioni.
Kocha Gamondi jana kwenye press alizungumza ya kwamba yeye hana pressure na dabi kwa sababu kitu ambacho kinampa pressure zaidi labda mwanawe akose kula. Hii kwa wewe kaaje, na leo umepata ushindi?
Ya Gamondi aulize Gamondi.
Semaje, tunataka tuone mwendo wako. Baada ya
Ah.
Afisa habari huyo sasa akiwa anaondoka kwa madaha chukua medali na huku akiwa anazungumza na huku akiwa anaimba nyimbo ya ngamia.
Ambe. Mwendo ubingwa huo.
After party ipo, after party ipo.
Mimi siwezi kutembea kama nimemaliza nafasi ya pili au nafasi ya tatu naumwa. Yaani lazima madaha. Ongezeka kila siku kwa Ali Salim.
Msemaji.
Una jitu wa mtumba pale Kennedy Wilson Juma, wana wasiwasi gani? Bado hata angeumia Kennedy kama kisikia ameumia nani? Anaingia ni chuma.
Leo umekula suti, ulijua kama msemaji mwenzako amevaa.
Mimi mchezaji bwana wewe.
Hiyo ndio medali.
Mimi nilijua tu kwamba leo tungepata ushindi. Na ndio maana shona hii suti ni mpya, labda umeiona mpya eh? Hii suti ni mpya, lakini vile vile asubuhi nikajiandaa vizuri, nikaenda saluni, nikafanya masaji ya kichwa, nikanyoa, nikapendeza, kwa sababu nilijua leo ni siku ya sikukuu, leo ni siku ya sherehe, ni siku ya mnyama kwenda kuchukua ngao ya hisani, na nikafanya maandalizi yote. Sikuwa na wasiwasi na hii mechi hata kidogo, hata dakika zilivyokuwa zinakwenda, wala sikuwa na pressure. Nilijua tu yule tutakufa tu, mwache endelee kusumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Amejaa kwenye penati na tulitaka kumuonesha ubora wetu kwenye kila eneo. Mechi ya mwisho tulimfunga kwenye dakika 90 goli mbili safi. Mechi hii tumekuja kumfunga kwenye penati. Kwa hiyo huyu bwana hatuwezi popote. Kwenye dakika 90 hatuwezi, kwenye penati hatuwezi. We are Simba Sports Club. Na tulitaka kupata ubingwa wa ngao ya hisani ili tutengeneze mwanzo mzuri wa ligi. Lakini kama haitoshi, tulikuwa tunahitaji kurejesha ngao yetu. Mara mbili ambayo tumepoteza ngao, tumepoteza mbele ya bwana Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kumfunga hii leo turejeshe ngao. Tungechukua ngao kwa kumfunga Singida pengine au kumfunga nafasi ya tatu labda isingenoga. Ilipendeza kumfunga Yanga ili tupate raha. Na tulisema wazi kwamba mechi iliyotuleta Tanga ni dhidi ya Yanga, na mmeona
Ngamia yupo.
ndo mpanda sasa.